Hapo Mo akaanza kubadilika. Shekhe Mo akaanza sasa hapo sasa kwamba huyu kumbe inabidi sasa lazima tumtoe. Siku moja akanambia, unajua Haji alinipigia simu, watu wanalalamikia kwamba wewe umekuwa maarufu kunizidi mimi. Wallahi alazim, wallahi alazim. Nikamwambia so what bora. Mimi nafanyaje sasa? Nawazuia watu. Najipa mwenyewe umaarufu. Ah, ndio hivyo maana sasa bora wewe tukutoe. Nikamwambia sawa, nitoeni. Tumekuja alivyoondoka Senzo, ndugu zangu. Simba Day ya kwanza msione nimeshuka na helikopta. Ndugu zangu, nilikuwa na maumivu mabaya sana. Yule Diamond sio vizuri kumtaja hii, lakini nataka niwaonyeshe tu wa Tanzania namna changamoto tulizopitia. Ilikuwa bado kama siku mbili Diamond yuko studio anarekodi nyimbo ya Simba. Mimi nimepigiwa simu na mmoja wa manager wake, rafiki yangu, twende tukapige porojo. Bahati mbaya tukawa tunakula, ikapigwa simu na CEO. Kwa hiyo ikabidi lazima iwe loudspeaker pale. Samahani sana brothers, lakini ilibidi lazima niseme. Akapiga simu bibi. Vipi nyimbo? Akamwambia nyimbo iko sawa. Ndio Diamond yuko studio. Ah, hebu mpigie hapo nitaka nizungumze naye. Yaani unganishe conference call. Akaunganishwa mwanamume, akapokea simu. Diamond sijawahi kutamka ili mahali, hata leo yeye atakuwa surprise. Hajui wakati huo Diamond kama mimi niko pale, wala alopiga simu Barbara hajui kama mimi niko pale. Bahati sasa wakashindwa kuitoa ile loudspeaker. Hawakukusudia, imetokea tu. Mungu alivyokuwa anataka kuwaumbua. Nasibu, sikiza Diamond bwana. Nyimbo yoyote utakayoitunga hakikisha kwamba mtu mmoja tu anaruhusiwa kutajwa jina lake. Mo ndo katiba ya Simba inavyosema. Anadanganywa sababu unajua Diamond hajui mpira. Kwa anaambiwa katiba ya Simba hairuhusiwi mtu yoyote kutajwa jina. Diamond nikamwambia hela yenu njooni mchukue. Msinipangie cha kufanya. Wallahi alisema hivi. Yule kijana Mwenyezi pale nilitengeneza kitu kwa Diamond. Nikasema mtu ananihami kiasi hata hajui kama mimi nipo. Yaani sio kwamba anajua, anaambia chukueni hela yenu sifanyi show. Msinipangie nani wa kumweka nani, sio kazi yenu hiyo. Hatukuongelea mpaka leo, ndo nalitaja leo jambo. Hebu imagine watu washafikia roho mbaya ya hadi kuzuia jina langu kutajwa kwenye nyimbo ya Nasibu. Nasibu nimemshawishi Ulaya kutwa, Nasibu lazima mwaka huu uje Simba Day. Anaambia bwana nitawagawa washabiki. Nasibu alikuwa hataki mpira. Hataki. Nitawagawa washabiki, ambao ugawe nini wewe? Mbona nani P Diddy anapenda Arsenal? Mbona huyu anapenda hiki? Nikamjaza mpaka sasa anapenda mpira. Na mpaka leo hajui chochote kuhusu mpira. Juzi ananiuliza mbona ule kichuya hachezi? Nikaona la haula. Nikaona la haula wala quwwata illa billah. Hajui maskini. Lakini sio wao tu, wasanii wengi. Nyinyi mnajua. Wasanii wengi. Nilikwenda siku moja na dada yangu Hamisa. Maana ilibidi ni warafiki zangu wale niwatie katika mpira waniongezee kuboost hamasa. Mimi nilikuwa naalika wasanii, sio nilikuwa naalika nyumbani kwangu. Kumbe mimi nina langu. Tunakula pamoja, tunakunywa ili waje Simba, ili hao nisaidie. Sababu wao wana fans wao. Na kweli wamenisaidia. Hamisa nakwenda naye mpirani siku ya kwanza. Jamani, nimekaa naye uwanjani, nilipata tabu, nilijuta. Hiyo kona ndio nini? Maana nasikia kona. Hiyo mpira kurushwa mbona sielewi? Lakini mimi lengo langu sio Hamisa tu. Hamisa anisaidie kuvuta fans wake. Ndugu zangu, leo mengine nitaweka akiba, lakini itoshe kusema baada ya kushindwa mimi kukubaliana na mkataba wao, visa vikazidi. Every day Barbara ananitumia message za kuniprovoke. Akinipigia simu atanambia jambo hili, atanambia hivi. Siku nyingine anachukua picha zangu hata kama zamani nimekaa na Ghalibu pale napiga story, wanazungumza, anatuhujumu. Ambia mimi naweza nikahujumu Simba. Imeenda imeenda imeenda. Ndugu zangu, ilifika mahali, niwapeni mfano mdogo. Mechi ya Simba na Yanga ya juzi tuliofungwa goli na Shabani nani anaitwa Zawadi Mauya tarehe 3 Julai. Wote mnafahamu promo aliyofanya. Wote. Siku ya mechi, kesho mechi nikapiga simu naomba ticket. Kwanza niwaeleze, nawaambia leo kitu kimoja.
Mimi mechi nyingi zinazoziona za Simba, wakati mwingine wanakupa tiketi mbili tatu kwa ajili ya kuwapa wasanii. Mechi ya Simba na Yanga juzi, naomba nikaambiwa tiketi hakuna, utapata yako. Ni kama promo nafanya mimi. Hizi tiketi sitaki kuuza, mimi sina njaa. Nataka niwape hawa wasanii ambao wananisaidia ku hype mechi. Nikakataliwa. Nikaambiwa nitapewa tiketi yangu. Baba akanikatalia kata kata. Na message ninazo. Nasubiri akanushe tu, siku moja nitakuwa naachia data moja baada ya moja, moja baada ya moja. Leo nasema, lakini sasa baadaye nitakuwa naachia nondo zote, conversation zote. Kilichotokea, akaninyima tiketi hata yangu mwenyewe. Mimi sikuja mechi Yanga na Simba. Promo yote ndugu zangu nimeangalia kwenye TV. Unaweza kufikiri chuki ya kiasi gani inafikia? Mechi ambazo mimi nafanya promo nahangaika, Yanga ananituka. Mechi imeisha, matusi alitokana nani? Nchi nzima. Alitukana Mo. Si Haji. Nchi imenielemea, yani ile mechi iliyofunga mimi pale pale pu. Maana nikajua hii tena kiama. Lakini nikanyanyuka, nikawapa nguvu washabiki, nikaambia Simba tuna lose pamoja, tunashinda pamoja. Vitu vingi, visa vingi. Kwa hiyo nimueleza haya, muelewe kilichotokea kabla ya kuelekea mechi ya Kigoma. Nadhani ndio story kubwa. Jioni nimaliza saa 12 jioni. Unajua Eid hii inaitwa Eid al-Adha. Eid al-Adha. Eid hii ni Eid ya kuchinja, ina sunna ya kuchinja. Kwa hiyo nikamwambia jamaa waniletee mbuzi nipate kutimiza takwa la sunna. Nikachinja nyumbani kwangu magharibi, nikatoka. Kawaida ya sadaka ile ya nyama mara nyingi tumesuniwa, unawapa majirani walokuwa na uwezo mdogo, unatoa mchele. Na kwa hiyo jioni mimi na dereva wangu nikamwambia twende kwetu Kariakoo. Kwa nikawa napita kijumba hiki, kijumba hiki, kijumba hiki. Unajua tena ndo sisi ndo ufahari wetu watu wa Kariakoo ni kujuana na